Miongoni mwa vitu ambavyo mimi nilikuwa nikivitazama na kuona kwamba bwana, mbona wanafanya kazi kubwa sana, ni kuiangalia jamii ambayo haikufikiwa na watu pengine, lakini nyinyi mmefika. Na walillahi alhamdu, kwa mtu mwenye moyo wa hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yale ambayo mnayaibua ambayo yanapatikana vijijini kutokana na hali nzima ya Uislamu na kijamii kwa ujumla ni makubwa sana. Niseme endeleeni na kazi hiyo, mnafanya jambo kubwa sana, na biidhnillah Allah ataona, mtume wake sallallahu alaihi wasallam ataona, na watu ambao ndio sisi tumeona. Kazi hii mnayofanya ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kazi ya Allah sheitani ameahidi kuwasimamia waja na kuwapoteza kutokana na namna moja ama nyingine, bimaana ya kwamba mtakutana vikwazo vingi sana, maneno yatazungumzwa sana ili kuwateza nguvu, kuwakatisha ile ari na moyo mliokuwa nao katika kuifanya kazi yake. Na naamini kwa hapa Al-Fatah wametumwa majemedari katika mashaitani ili tu wawatikise, wawateze nguvu. Kutokana na hayo niseme kwamba dhikri zake, utajo wake Allah iwe kinga kwenu.
Mashaallah.
Msiache kufanya hivyo kwa sababu hawapendi kuona namna ambavyo mnawaongoa watu kwa kusaidiwa kwa namna moja ama nyingine kutambua jina la Allah subhanahu wa ta'ala na namna ya kuabudiwa. Kuna kitu kikubwa kama kumwezesha mtu kumwabudu Allah katika njia nzuri na nyepesi, hasa katika ujenzi wa msikiti. Ujenzi wa msikiti ambao si nyumba ya mtu bali nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi wanafaidika kutokana na hilo? Tunashuhudia vijana, mabanati, watu wazima wakijua dini vijijini, Sheikh, hali ya kuwa wengine katika sisi tunaishia mjini. Niambie shughuli yenu inakuwa nzito kiasi gani kuweza kufika kule mashambani, lakini Al-Fatah imefika kwetu sisi. Kama wakubwa katika fani hii mmetupa njia na tuna deni pia la kufanya. Kwa hiyo niseme msirudi nyuma, yatazungumzwa maneno hayo yawe ni yenye kuwatia nguvu, kuwapa ari katika kufanya vizuri zaidi. Na la pili, kwa mtazamaji ambaye anafuatilia Al-Fatah, kile ambacho inakifanya kinahitaji kwa namna moja ama nyingine support yako, hata ya taarifa tu kwamba katika kijiji fulani kuna moja mbili tatu, jamii ya Watanzania ikifahamu, Waislamu wa Tanzania na duniani kwa ujumla wakifahamu, inawezekana ikawa ni nusura. Na kwenye ile taarifa yako na wewe utakuwa na malipo yako kwa Allah. Sasa ushirikiano wenu kwa chombo hiki ni muhimu sana. Tunatamani Al-Fatah ije kuwa kubwa, ijulikane ulimwenguni kote na kazi zake waweze kuziona walimwengu wote, ili tuweze kuifikia jamii ambayo ni waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na natija zaidi. Al-Fatah, Allah Allah jamani, tuiunge mkono ili isonge mbele zaidi.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ALFATAH TV Online. ALFATAH TV Online, dira ya umma.